Habari gani mpenzi mtazamaji wa ZTV Online, karibu katika dondoo za magazeti, ikiwa leo ni Machi 18, 2023. Nipo na magazeti kadhaa hapa mezani kwangu, nikianza na gazeti la Mwananchi, nalo linaandika mauaji walimu ya shtua, mmoja amchoma mwenzake kisu wakiwa ofisini kwa madai ya kugombea cheo, mtuhumiwa atiwa mbaroni. Hata hivyo, taarifa zinadai naye amejinyonga akiwa mahabusu polisi. Habari nyingine inaandika mkakati wa Samia kukuza pato la taifa kupitia kilimo. Habari nyingine, hatari aina mpya ya dawa ya kulevya yatua mtaani. Habari zote hizi utazipata katika gazeti lako la Mwananchi. Pia katika gazeti la Nipashe habari kubwa inaandika Samia, uagizaji sukari mafuta kufikia mwisho. Habari nyingine ni mwalimu mkuu mbaroni madai ya kifo cha mwanafunzi. Habari hizo zote utazipata katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Habari Leo habari kubwa inaandika Samia, Tanzania kulisha Afrika, kilimo kuboreshwa, vijana kujengewa uwezo, Watanzania watumie fursa ya jukwaa la IGRF. Habari nyingine inaandika Marekani yaahidi ushirikiano na Tanzania kwa kasi, China yatoa bilioni 2 kuendeleza utalii. Habari zote hizo utazipata katika gazeti lako la Habari Leo. Pia katika gazeti la Wamachinga habari kubwa inaandika Machinga bodaboda tumefutwa machozi, TPA waikosha kamati ya bunge miundombinu. Habari nyingine inaandika Rais Samia ashiriki uzinduzi wa jukwaa la mifumo ya chakula barani. Rais Samia ashiriki uzinduzi wa jukwaa la mifumo ya chakula bara la Afrika. Habari zote hizi utazipata katika gazeti lako la Wamachinga. Pia katika gazeti la Mwana Sport leo imeandika twenzetu robo finali, Chama awatoa hofu mashabiki, kocha atamba, Nabi hana pressure, Aziz Ki tutawapa furaha. Hichi ni kichwa cha habari kabisa kilichoandikwa katika gazeti lako la Mwana Sport. Pia kimeandika Mayele amtishia beki wa Monastir. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Mwana Sport, ikiwa ni mwendelezo wa ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho. Hayo ni baadhi ya magazeti nilionayo mezani hapa asubuhi ya leo ya tarehe 18. Endelea kusalia na sisi ZTV Online ndio kuhabarisha habari mbalimbali zinazopatikana ndani na nje. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tupo Instagram, tupo TikTok, tupo pia YouTube kama ZTV Online. Asante na nikutakie asubuhi njema.